Yes, Tanzania mambo vipi? Hii hapa ni thejinnaz Wazibeba Brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo tutadondoka na yule yule jamaa ambaye sasa hivi anadai yeye ana wajukuu kwenye game. Kwa sababu gani? Kwamba mtu aliyemtoa tayari na yeye ana watoto ambao anawatoa. Kwa hiyo wale watoto ambao yeye anawatoa, yeye kwake anawaona kama wajukuu. Na ukitazama Anjella pamoja na Ibra ni kama wajukuu kwake Diamond Platnumz, na sio kauli yetu sisi, ni kauli ya kwake mwenyewe alivyokuwa anahojiwa katika kituo cha BBC. Umeona bana? Kwa hiyo sisi tumeamua sio tukusogezee. Lakini usiku wa jana alikuwa anafanya listening party ya 4 EP akiwa London. Umeona bwana? Kama umepata nafasi ya kupita pita mitandaoni, unaweza ukawa umekutana na hicho kitu bwana. Nasibu Nyange akiwa anafanya yake pale London, na sasa hivi ameamua kutumia bendi. Umeona, hapigi yale ma CD manini, haweki flash, sasa hivi anaimba yeye kama yeye bana. Na imani kabisa ni mapinduzi makubwa sana kupitia 4 EP ambayo anayafanya. Unajua Diamond alikuwa sio mtu wa kupiga piga live sana, ila sasa hivi naona anaanza kwenda huko, na imani kabisa ni mapinduzi kwenye game, mapinduzi kwenye muziki wetu wa nyumbani kuupeleka kimataifa zaidi. Siku zote mi huwa naamini kwamba mtu yoyote anayepambana tusimuue nguvu kwa kumrudisha chini, wakati tukiwa hatuna mtu wa kwenda kutupambania kule tujulikane zaidi. Umeona, kwa kama anapambana tuzidi kumpa mashavu ili azidi kupambana zaidi huko mbele. Hatujui kwamba matunda gani atashuka nayo Mnyamwezi baada ya yeye kupambana huko, au ni njia gani atazifungua huko ili kizazi kinachokuja watu waweze kupita wakiwa kiurahisi zaidi, au sio mdau wangu wa thejinnaz? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kupitia game yake kuna watu wengi watapata nafasi ya kupita, au sio mdau wangu wa thejinnaz? Mimi leo sina mengi zaidi ya kukwambia, lakini nilikuwa nataka tu kukwambia kwamba thejinnaz platform ni platform ambayo inajihusisha na kutangaza na kuuza bidhaa mbalimbali za wajasiriamali, ila pia tunafanya matangazo ya sauti. Kama una bidhaa yako au huduma na unahitaji matangazo ya sauti, unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya simu ni 0653283890, au sio mdau wangu wa thejinnaz? Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tu tunakwenda sawa. Bana, chao mpaka wakati mwingine tena hapa hapa thejinnaz platform.